Hujambo mwanafunzi, natumai kwamba unazidi kuendelea vizuri kiafya na kwamba unazidi kujitahidi na kufuata pengine yale masharti yaliyowekwa na serikali ambayo yanatusaidia sisi kujilinda na virusi hivi vya COVID-19. Vile vile natumai kwamba hujasahau vitabu na kwamba unazidi kubukua bukua na kujipiga msasa hapa na pale katika swala hili la elimu. Kumbuka kwamba wewe bado ni mwanafunzi na baada ya pengine janga hili, Mungu akipenda, tutakaporejea shuleni, najua bado masomo yataendelea, tutazidi kufanya mitihani na bado utasalia kuwa mwanafunzi siku zile zote. Sasa katika siku hii ya leo ningependa kushughulikia mada fulani ambayo ni muhali sana, na mada hii bila shaka inawachanganya wanafunzi wengi sana katika viwango vile vyote, kiwango cha chini zaidi hadi kile kiwango cha juu zaidi. Sijui sababu ni gani. Leo nataka kushughulikia mada ya vishazi. Vishazi vikiwa wingi au kishazi katika hali ya umoja. Katika kipindi kilichotangulia tuliangalia muundo wa sentensi ya Kiswahili. Tukasema kwamba sentensi ya Kiswahili inaundwa kwa vipengele viwili muhimu sana, na vipengele hivi tukasema kwamba kuna kiima na kipengele cha pili ni ile dhana ya kiarifu au kiarifa. Leo nataka kuangalia vishazi, na pengine katika kueleza maana ya kishazi tutasema kwamba kishazi ni fungu la maneno ambalo lina muundo wa kiima na kiarifu. Ni fungu la maneno ambalo lina muundo wa kiima na kiarifu. Kuna baadhi ya karatasi za mitihani ambazo bila shaka nimekuwa na mtogusano nazo na nimepata swali kama hili linauliza wanafunzi, eleza maana ya kishazi, kumaanisha kwamba ni kipengele ambacho kinaweza kikatahiniwa katika kiwango chochote kile. Sasa utakapoulizwa maana ya kishazi, bila shaka utasema kwamba ni fungu la maneno lililo na muundo wa kiima na kiarifa. Sasa pengine katika kule kuelewa dhana hii kwa kina zaidi, tutasema kwamba kiima, tumesema kwamba kiima ni mojawapo ya sehemu muhimu ambayo inaunda kishazi. Tutasema kwamba kiima ni ile sehemu ya sentensi ambayo huongozwa na nomino. Na nomino hii ni gani? Ni nomino ambayo habari zake zinatolewa katika sentensi. Vile vile tunaweza tukasema kwamba kiarifu ama kiarifa ni ile sehemu ya sentensi ambayo huongozwa na kitenzi pamoja na maneno mengine bila shaka ambayo yanaweza yakafuata. Kiarifu kinatuarifu kuhusu nomino ambayo inatendewa kitendo, na bila shaka nomino hii bila shaka tunaweza tukasema kwamba inaweza ikawa ni shamirisho na kadhalika. Sasa kiarifa na kiima ni vipengele muhimu sana ambavyo vinaunda kishazi. Kimsingi usidhani kwamba kishazi ni kitu kingine kigumu zaidi. Sentensi zote za Kiswahili, sana sana sentensi sahili, kama unakumbuka mada ya aina za sentensi, sentensi zote sahili ni vishazi, ni vishazi. Sentensi zote ambatano zimeundwa kwa vishazi, ni vishazi tu. Sentensi zote changamano zimeundwa kwa vishazi. Sasa si kipengele ambacho ni kigeni sana kwa mwanafunzi ambaye amekuwa na mtogusano na somo hili kuanzia kidato cha kwanza. Kama unaelewa sentensi ni nini, bila shaka haitakuwa vigumu kwako wewe kuelewa dhana ya kishazi. Aya, sasa pengine nitaenda kwa kile ambacho nafaa kushughulikia cha pili. Baada ya kuangalia maana ya vishazi, tutasema kwamba kuna aina mbili kuu za vishazi. Na aina ya kwanza ya vishazi tutasema kwamba kuna vishazi huru. Alafu kuna aina ya pili ambayo ni vishazi tegemezi. Kuna maneno mawili hapa, kuna huru na kuna tegemezi. Unaposema kwamba kitu fulani ni huru, ni sawa na kusema kwamba kitu hiki kinaweza kikajitegemea au kinaweza kikajisimamia. Na kwa mujibu wa sentensi tunasema kwamba sentensi ni mkusanyiko au fungu la maneno ambayo yamepangwa kwa namna inayokubalika kisarufi na ambayo hubeba maana fulani ambayo imekamilika bila shaka. Sasa kwa kifupi, kwa mujibu wa maelezo hayo, tunaweza tukasema kwamba sentensi zote za Kiswahili ni vishazi ambavyo viko huru, ni vishazi ambavyo ni huru kwa sababu vinaweza vikajisimamia kimaana na hata vikidondolewa kutoka katika muktadha wa sentensi kuu, Bado vinaweza vikajisimamia kama sentensi ambayo ina maana kamilifu. Hivyo ni vishazi huru. Na unapokuwa na mfano kama huu, ukiwa na sentensi kama vile kwa mfano baba anasoma gazeti. Hiyo ni sentensi, na sentensi hiyo bila shaka imeundwa na kishazi huru, baba anasoma gazeti, kwamba kuna uhuru fulani katika sentensi hiyo, hauhitaji chochote wala lolote kuongeza kwenye sentensi hiyo ili kuikamilisha kimaana. Ukiwa na sentensi kama hii, Mwasi alijenga nyumba kwa siku chache tofauti na ilivyotarajiwa. Unaona kwamba alijenga nyumba kwa siku chache tofauti na ilivyotarajiwa. Unaona kwamba sentensi hiyo inakamilika kimaana, na inapokamilika kimaana, bila shaka tutasema kwamba hicho ni kishazi huru, kwa sababu hakuhitajiki lolote lile au hakuhitajiki kupachikwa fungu lolote la maneno kwenye sehemu hiyo ya sentensi ili kuikamilisha kimaana. Ukiwa na mfano mwingine wa sentensi kama hii, tuseme magari ya umma yalilazimika kusafiri yakitumia barabara ambayo ilikuwa imeshakarabatiwa. Unaona kwamba licha ya kwamba sentensi hiyo ni ndefu kidogo, ni changamano, lakini imeundwa kwa vishazi na kuna sehemu mbili pale ambazo pengine kuna, kwa mfano naposema ambayo ilikuwa imeshakarabatiwa, bila shaka utakuwa ni mfano mzuri sana wa vile vishazi ambavyo ni tegemezi, kwamba inategemea hali fulani. Samahani, sikuwa nakusudia kutaja hilo kwa sasa hivi, lakini wacha nitumie mifano mingine ambayo ni sahili kidogo. Kwa mfano, ukiwa na mfano kama huu, Kamau anacheza mpira. Kwa mujibu wa yale ambayo yako pale nyuma, Kamau anacheza mpira. Hiyo ni sentensi imekamilika. Kwa hivyo hicho kishakuwa ni kishazi huru. Alafu ukiwa na pengine na mfano mwingine kama vile mwizi amekamatwa. Mwizi amekamatwa, bila shaka unaona kwamba mwizi amekamatwa itakuwa ni kishazi huru, kwamba sentensi hiyo inajitegemea. Alafu uwe na mpira utachezwa kesho. Mpira utachezwa kesho. Mpira utachezwa kesho, bila shaka pia ni sehemu ya sentensi ambayo ni sentensi ambayo inakamilika kimaana. Hivyo basi itakuwa imeunda kile ambacho kinaitwa kishazi huru. Wote walikimbia haraka. Huo ni mfano mwingine wa kishazi huru. Sasa tukumbuke kwamba tunapozungumzia dhana ya vishazi huru, tunaangazia kwamba tunasema kwamba vishazi huru ni vile ambavyo vinajitegemea kimaana. Yaani vinaweza vikajisimamia vikiwa peke yavyo. Hata vinapodondolewa katika muktadha wa sentensi, bila shaka bado vitakuwa tuna maana kamilifu, maana ambayo haihitaji chochote kile ili kuikamilisha. Sasa kwa mujibu wa yale ambayo nimetaja, pengine nimesema kwamba vishazi huru huundwa na sentensi zote sahili. Sentensi zote sahili huwa ni vishazi huru. Kwa sababu gani? Ya ile maana ambayo inakamilika pale. Kwa kifupi tu naweza nikataja tu machache ambayo pengine yanaweza yakatusaidia kujua vishazi ni nini au kutambua vile vishazi. Tunaweza tukasema kwamba ili useme hiki ni kishazi lazima kiwe na muundo wa kiima na kiarifa. Na tukumbuke kwamba tunapozungumzia muundo wa kiima na kiarifa si lazima yawe maneno kamilifu. Vinaweza vikawa tu ni viambishi viwakilishi ambavyo vinawakilisha nomino fulani katika sentensi. Na pia vinaweza vikawa pengine ni mzizi tu ambao pengine mzizi wa kitenzi ambao pengine umepachikwa vile viambishi vingine. Sasa tujue kwamba usitarajie kwamba ati lazima pawe na kitenzi ambacho kinajitokeza moja kwa moja kama neno, lakini hata ule mzizi wa kitenzi bila shaka utasalia tu kuwa kitenzi. Sasa tunasema kwamba vishazi lazima viwe vimeundwa kwa kiima pamoja na kiarifu. Alafu pili, kishazi lazima kiwe na kiima kimoja na kiarifu kimoja. Lazima kiwe na kiima kimoja na kiarifu kimoja. Sentensi bila shaka inaweza ikawa na viima zaidi ya kimoja au pengine kiarifu zaidi ya kimoja. Lakini tukumbuke kwamba kwa mujibu wa kishazi, kishazi lazima kiwe na kiima kimoja na kiarifu kimoja. Kwa kifupi ni kwamba kishazi lazima kiwe na aidha nomino moja au kiwakilishi kimoja pamoja na kitenzi kimoja tu. Na kitenzi ni muhimu sana bila shaka katika sentensi. Sentensi haiwezi kaundwa bila kile kitenzi. Jambo la pili, naweza tukasema kwamba vishazi hupatikana ndani au katika sentensi. Vishazi hupatikana ndani au katika sentensi. Alafu jambo lingine ambalo naweza nikataja ni kwamba Vile vishazi ambavyo vinaweza kujisimamia kimaana tunaviita vishazi huru, na ni vile ambavyo hata ukividondoa katika muktadha wa sentensi kuu bado maana kamilifu itakuwa imesalia pale. Alafu vile vishazi ambavyo haviwezi kujisimamia kimaana vikiwa peke yavyo katika sentensi, na vile ambavyo hata ukiviondoa kwa muktadha wa sentensi kuu haviwezi vikajisimamia kama sentensi, hivi utasema kwamba ni vishazi tegemezi, kama tutakavyoangalia katika kile kipindi cha baadaye kidogo. Sasa kwa yale ambayo tumesoma leo, tumejifunza maana ya kishazi. Tumesema kwamba kishazi ni fungu la maneno ambalo lina muundo wa kiima na kiarifu. Tumeeleza dhana ya kiima ni nini na tukaeleza dhana ya kiarifu ni nini. Alafu vile vile tumeangalia aina mbili za vishazi, kwamba kuna vishazi huru na vishazi tegemezi. Tukaangalia tukasema kwamba vishazi huru ni vile vishazi ambavyo vinaweza vikajisimamia kimaana na havihitaji kuongezwa fungu lolote la maneno au kuongezwa sehemu yoyote ya sentensi yote ile ili kuvikamilisha kimaana. Na tukasema kwamba sentensi zote za Kiswahili ambazo zinakamilika kimaana, ambapo ni muhali sentensi, ni lazima sentensi zote bila shaka zikamilike kimaana, ndiposa iwe sentensi. Tukasema kwamba hiyo ni mifano mizuri sana ya vishazi ambavyo ni huru. Ningependa kukupa zoezi fulani hapa, na ningependa unitungie sentensi zozote sita. Sentensi zozote sita, na ndani ya sentensi hizo nataka utambulishe vishazi huru katika tu sentensi hizo. Vishazi huru ni sehemu gani katika hizo sentensi? Tafadhali usitunge sentensi changamano sana, usitunge sentensi ndefu ndefu sana. Tanguliza kwa sentensi fupi fupi tu kama zile ambazo nimekupa hapa, kwamba Kamau anacheza mpira, kwamba mwizi amekamatwa, pengine nyumba inajengwa, na kadhalika. Sentensi tu rahisi rahisi ili uweze kutambua vile vishazi. Alafu pengine katika siku za baadaye kidogo, na tutashughulikia pengine aina zile zingine za vishazi na vitakuwa ni vishazi huru. Kufikia sasa hivi na kutakia kila laheri na nakuomba kwamba uzidi kubukua bukua, utafute maswali mbalimbali kutoka kwenye karatasi mbalimbali zilizofanywa tayari, na najua utazidi kuimarika zaidi katika kipengele hiki. Hadi baadaye, Mungu azidi kukubariki na azidi kukulinda. Tutakutana siku ijayo majaliwa. Asanti.